Oh, hakuna kama wewe, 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 hakuna kama wewe.
Kuna kama wewe, tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu.
Tunainama, tunainuka, tunasema wewe ni Mungu. Tunainama, tunainuka, tukisema kama wewe.
Tunainama tunainuka tukisema kuna kama wewe, hakuna kama wewe,
Sema hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe,
Tunainama, tunainuka, tukisema
inama tunainuka tukisema wewe ni Mungu.
haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna staili ya kuendea Mungu unarudi nyumbani na utajiri wa Baba.
Pasa kuna jinsi ya kumwendea. Kuna jinsi hata ya kuendea pasa, unatoka na msaada wako pale. Wakati unamwambia hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu, tunainama
Tunainuka tukisema
tunasema kuna kama wewe, oh, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, tunainama tunainuka tukisema wewe ni Mungu, tunainama tunainuka kuna kama wewe.
tukisema
Hallelujah. Ile ng'ombe yako wewe siendewe, iambie wewe, kwani utakula mpaka lini na unipatie maziwa? Ukiona itoi maziwa unaiongezea kitu.
Ndio.
Ukiona itoi ile lita unataka unaongezea, unabadilisha dairy meal. Ukiona itoi vile unataka unaitafutia daktari anaikagua mpaka unafikia mahali unataka. Ukiona Mungu hayakubariki, sio wakati wa kutoroka katika uwepo, ni wakati wa kukaribia ufanye kile huku unafanya hapo mbeleni. Ukiona baraka zako zimeendelei, mkaribie Mungu, mfanyie kitu kile ambacho haujawahi mfanyia tena. Praise the name of the Lord.
Amen.
Namshukuru Mungu ninaposimama hapa. Bwana Yesu ijulikane ameinuliwa juu. Heshima na utukufu zote ni zake.
Amen.
Kwa yale ametufanyia na mahali ametuleta tukiwa nyumba lake takatifu.
Amen.
Ametupa msaada, si bidii wala juhudi wala uweza wala kujulikana.
Yes.
Haya ni matendo ya maneno ya kinywa chake aliyoyaahidi miaka iliyopita ya kuwa atatusaidia na atatuleta hapa na atatufikisha hapa tulikofika leo. Bwana inuliwe leo. Glory be to Jesus. Apate utukufu zaidi. Na basi ijulikane wazi kuwa ametuahidi kutupeleka mbali. Kwa hivyo usirelax kwa kufika hapa. Kuna umbali ametuahidi. Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo nachukua nafasi kuwakaribisha nyote kwa nyumba la Mwenyezi Mungu. Karibuni kwa jina la Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Yesu. Hapa ni Jesus Winner Ministry. Jina yangu ni Reverend Nathan Krimi wa kipindi cha Ishara za Neno. Tuko hapa Jumapili zote kama vile kesho Jumanne na Jumatano tuna huduma. Karibu sana na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupenda kiwango kikubwa akatujalia neema ya kuwepo hapa. Nafikiri kila mmoja wetu ako na upanga ambao inaweza kuwa maisha ya mtu. Nataka tuingie kwenye maandiko. Neno ni kitabu cha Wagalatia. Wagalatia mlango wa 6 kifungu ni cha 7 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nisome kifungu cha 7 kuendelea. Msidanganyike, Mungu hafanywi dhihaka, alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote wema, na hasa ndugu wetu, na hasa ndugu wa imani yetu. Nataka kuongelea kuhusu kupanda. Kuna vitu vitatu ndio chakula kipatikane. Kitu cha kwanza kinaitwa kuandaa shamba. Kuandaa shamba. Sitaki kusema kuwa na shamba, lakini nataka kusema kuandaa shamba.
Ndio.
La pili ni kupanda.
Yes. Ndio.
Na kupanda lazima kwanza uwe makini sana, ni mbegu ya aina gani unayopanda.
Yes.
Ya pili, ya tatu ni kupalilia.
Ndio. Yes.
Ya nne ni mavuno.
Ndio. Yes.
Na ni kama jinsi msalaba ulivyo, uko na pande nne, na kila upande ina maana yake.
Ndio. Yes. Kweli.
Na watu wengi hawapendi mambo ya kuandaa na kupanda, na watu wengi pia hawapendi kupalilia.
Ndio. Yes.
Lakini ikifika kuvuna, hakuna mtu asiyependa kuvuna.
Ndio. Kweli.
Kila mtu anang'ang'ania akavune. Nipe uzito.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye asiyependa kuvuna, kwa sababu kuvuna ni tofauti na kupanda, na kupalilia ni tofauti na kuandaa shamba.
Yes. Ndio. Ehe. Kweli. Ndio. Yes.
Kwa hivyo pale mwisho hakuna mtu ambaye asiyependa pale mwisho, kwa sababu pale mwisho utarudi na kitu kwa nyumba.
Ehe. Ndio. Kweli. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pale mwanzo utafanya kazi, lakini hautarudi na kitu pale pa kuandaa shamba.
Ehe. Kweli. Ndio.
Papili itabidi utoe kwa nyumba uende uache kwa shamba, na utarudi na kitu.
Yes. Ndio. Kweli. Ndio.
So unaona raundi ya kwanza haipendwi kwa sababu unaenda unashinda kwa shamba, unafanya kazi na umechoka, ikifika jioni unarudi mikono mitupu.
Ndio. Yes. Kweli. Ndio.
Kwa hivyo haipendwi.
Yes. Ndio.
Ya pili kwanza ndio inaumisha, kwa sababu utatoa vitu kwa nyumba, kilo 20 za maharage, kilo 10 za mahindi, utoe pesa ununue fertilizer na uende ushinde kwa shamba kumwaga hiyo vitu kwa ardhi, alafu jioni urudi mikono mitupu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli. Ndio.
Unaona hata hiyo ipendwi sana kwa sababu inatoa.
Kweli.
Ya pili, ya tatu, unabeba uma ama unabeba panga, unashinda kwa shamba kupalilia, unafanya kazi, unakamata matope, unayakanyanga, unachafuka, na jua inapotua unarudi nyumbani mikono mitupu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Hata hiyo naye haipendwi.
Ndio.
Lakini ile ya tatu hakuna asiyependa.
Yes. Ndio.
Hata mvivu ukimwambia nenda ukavune mahindi uingie naye kwa nyumba ukale, atafurahia.
Yes. Kweli.
Hata yule akupanda anapenda kuvuna.
Ndio. Ndio.
Hata yule ajui uchungu wa hiyo mbegu anataka avune.
Yes. Kweli.
Lakini Biblia imetupatia wazi wa maandiko kwamba anayepanda apandacho mtu hicho ndicho atavuna.
Ndio. Yes. Ndio.
Which means that hauwezi vuna kitu au kupanda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kuna mambo ambayo leo hii
Ehe.
yako tofauti na mambo yale yaliyo kwa Bible na yale ambayo tunaelewa kwa akili zetu.
Ndio. Kweli. Ndio.
Yale tuelewa na akili zetu ni kwamba ukishapanda mahindi, yeyote aje avune ambaye si wewe na uyampa kazi, huyo mtu anatambulika kuwa mwizi.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Na tunajua sheria mkondo wake wakati mwizi anakamatwa.
Ndio. Yes.
Lakini sasa tukirudi kiroho, unakuta leo hii kuna maisha ambayo unavuna, lakini wewe sio wewe uliyepanda.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia kwa jamii tulizotoka, balance.
Yes.
Ukiangalia jamii tulizotoka, utaona maisha yale tunakaa, tunavuna vitu ambavyo hatukuvipanda na wala hatukupenda kuwa na maisha ya sampuli hiyo.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu, na sidhani kuna mtu
Yes.
angependa kuishi maisha ya umaskini.
Kweli.
Na tungeambiwa Mungu ashuke akalie kiti hapa, aseme nimekupa chance ukuje kwa dakika moja uniambie ile maisha unataka.
Ndio. Yes. Ehe.
Nafikiri kitu ya kwanza, kitu ile utahitaji, utasema pesa, nyumba kubwa na gari.
Yes. Ndio.
Hata watu watasahau afya na maisha marefu.
Kweli.
Kwa sababu watu wengi wanakosa kujua bila afya na maisha marefu hata upewe vitu huwezi furahia.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kuomba katika maisha ni afya na maisha marefu.
Ndio. Yes.
Kwa maana haina haja upewe milioni 1 leo na ukufe kesho.
Amen. Yes. Kweli.
Imekusaidia nini?
Hakuna.
Lakini ukibarikiwa na milioni 1 leo na kisha upewe maisha marefu, utafurahia milioni yako.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So unakuta katika maisha yale tunakaa ni maisha ambayo unaishi maisha ambayo nafsi yako haifurahi.
Yes. Ndio. Ndio.
But there is a something or a certain power ambayo imesimama na inaonekana ina uzito na inakulazimu uishi maisha hayo.
Yes. Ndio. Kweli. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, uende ukute shamba limepandwa ngano, maharage, mahindi, Mbaazi
Ndio.
Ndio.
ama mimea ile ingine na imekomaa, kisha mwenye lile shamba akupe kazi, akwambie nenda ukavune.
Ndio.
Ukiingia kwa shamba ukikuta ni maharage, utajiandaa kuvuna mahindi?
Yes. Ndio. Hapana.
Utajiandaa kuvuna nini?
Marawe.
Na ukienda ukute ni pamba imepandwa huko, utajiandaa kuvuna maharagwe?
Hapana.
Utajiandaa kuvuna nini?
Pamba.
Pamba.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna vitu vinasumbua maisha yetu, lakini sio sisi tulipanda.
Yes.
Na hata hivyo kuna baadhi ya marohayo na mambo mengine ni wewe ulisababisha ikapandwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Yawezekana maisha yale unakaa ni maisha unavuna vitu ambavyo haukupanda, na sasa wewe unavuna vitu ambavyo vilipandwa na mwingine.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Na hata hivyo, hata kama unavuna wewe mwenyewe, kuna mashamba mengine umechangia kupanda na ndio unavuna sai.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Amen.
Ndio Biblia inasema apandacho mtu ndicho atavuna.
Yes. Atavuna. Ndio.
Na ukiangalia kwenye familia yenu, kwa sababu hata tuhubiri kiwango kipi, huwezi enda mbali kabla kwanza hujaangalia misingi ya kwenu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
You are standing podium ndiyo itakusaidia kusimama.
Ndio.
Haubali pako pa kusimama.
Yes.
Amen.
Amen.
Ninaweza ilinganisha na starting point.
Ndio.
Unajua laana za kina Samueli haiwezi piga Philip,
Yes. Kweli.
kwa sababu ile laana iko kwa kina Samueli haijui akina Philip.
Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unakuta kile kilipandwa kwa kina Samueli, hicho ndicho wanavuna.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndio unakuta familia nyingi hapa watu hawanaamuka wanaapa, lakini hakuna mtu anatimiza hapisho lake.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Mtu anasema mimi nataka nitumikie Mungu.
Ndio.
Wewe unaapa na kinywa, lakini uangalii kwenu vile kunakaa.
Yes.
Unaapa kwa mdomo, lakini hujui strongholds za kwenu, they can pull you down.
Ndio. Yes. True. Kweli.
Maagano ya ukoo yanaweza kukumaliza.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na unaweza hapa nitatumikia Bwana.
Ndio.
Ibilisi hatishwi na kiapo.
Kweli.
Ibilisi anatishwa na matendo.
Ndio.
Na ndio Yakobo alisema, wewe ambao unajivunia una imani.
Yes. Ndio.
Akasema mimi sijui imani ni kazi gani, na sijui vile naweza ielezea, lakini mimi nina matendo.
Yes. Ndio. Yes.
Wewe jitokeze na imani na mimi nitokee na matendo, alafu tubainishe na ibainike wazi ni nani aliye na imani kamili.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko inasema yule mwenye matendo ataidhirisha na atadhihirisha imani yake, maana imani bila matendo imekufa.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Imekufa. Kweli.
Unaweza simama uwape useme shetani upende ama ukatae, nitatumikia Yesu. Hiyo ni maneno ya imani umenena.
Kweli.
But ibilisi hatishwi na matemsi.
Ndio. Ndio.
Ni kama mashujaa wa imani hawatishwi na matemsi.
Yes. Ndio.
That's why David aliposimama mbele ya Goliath, Goliath alizungumza sana.
Yes. Ndio. Yes.
Inaitwa challenge. Sema challenge.
Challenge.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile challenge, mtu usimama pande anapewa nafasi, ana challenge opponent wake.
Ndio.
Goliath akamchallenge, akamwambia na akamwambia yote.
Ndio.
Ikafika wakati sasa microphone ya David ikawekwa on.
Yes.
David naye akamwambia,
Ndio.
umenijia na mwili na damu, na zime na panga.
Ndio. Yes.
Utajua Mungu hahitaji vitu hivyo vyote.
Kweli.
Praise be to Jesus.
Amen.
Laana za kwenu hahitaji wape, inahitaji uamuzi.
Ndio. Amen.
Tarudia tena, mikosi na maagano yaliyopandwa kwenu hayahitaji kuwapa na maneno, inahitaji uamuzi.
Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuambia mtu nitakugonga, nitakupiga hiyo kichwa na ulimi, sasa umempiga.
Hapana.
So unaangalia katika Familia mnashindwa ni nini tunavuna as a family?
Yes.
Kumbe kuna mbegu zilipandwa, na hizo mbegu zilipandwa, mashamba yaliandaliwa kitambo na yakatengenezwa, mbegu ikapandwa na ikapaliliwa na ikakomaa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa wewe ndio umetumwa kuvuna.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unavuna vitu au kupanda, ndio unakuta usimami na wokovu, ndio unakuta usimami na kanisa, ndio unakuta unanena leo, kesho hayuko,
Kweli. Ndio. Yes. Ndio.
kwa sababu mavuno yaliyopandwa yanakutikisa.
Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta katika familia,
Yes.
asubuhi nikasema uangalie uone kama kwenu kuna Samsoni,
Ndio. Kweli.
kwenu kuna Jefitha ambaye anapigania kwenu. Yawezekana kwenu ndio wewe umesimama katika wokovu, wewe ndio umesimama kwenye kuamini Mungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Hao wengine hata kama wanashiriki dini ni vuguvugu, hawana msimamo.
Yes. Kweli.
Leo ako kanisani, kesho hayuko. Na ishara ya kujua mtu huyo ako na mikosi ambaye haiyakatika ni kupotea kanisani.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Ukiona mtu anakaa hayuko kanisani, anakaa hayuko kanisani, huyo mtu hata kama ni rafiki, disconnect your relationship with him or with her.
Ndio. Yes. Amen.
Point number 1 ya kujua mtu ambaye
Yes. Ndio.
ile mavuno ya kwao ya giza yanateketea ni kiu na Mungu.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Zaburi 42 verses number 1. Daudi anasema kama ayala aoneavyo kiu vijito vya maji, ndivyo roho yangu inaonea Bwana kiu.
Ndio. Yes.
Anasema ninaona kiu kwa ajili ya Mungu wangu, ninatamani nifike mahali alipo.
Ndio. Yes. Ndio.
Glory be to Jesus Christ.
Amen. Hallelujah.
Maandiko inasema hiyo hiyo kitabu cha Zaburi, Daudi akasema na nilifurahi
Ndio. Yes. Ndio.
waliponiambia twendeni nyumbani mwa Bwana.
Ndio. Yes.
Kuna watu hapa ukiambiwa leo hatuendi church, leo tunaenda safari, ndio unasherehekea safari.
Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Huyo mtu kwao mavuno ile ilipandwa yachomeka.
Ndio. Yes.
Nasema ujiandae, usimame imara, uteketeze mavuno na mazao yaliyopandwa kwenu yaishe.
Amen. Amen.
Uache kuvuna uharibifu, uvune utele wa Roho Mtakatifu.
Amen. Hallelujah. Yes, Lord.
Kama mavuno ya kwenu yale yaliyopandwa yapo, hata wimbe uruke itakuzuia.
Ndio. Yes. Kweli.
Siri ya kuangamiza mapepo ni kuteketeza.
Ndio.
Siri ya kumaliza laana ni kuteketeza.
Yes.
Na siri ya ibada kupokelewa ni ibada iliangukiwa na moto.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Ndio mbali ishe nguvu, lazima moto ushuke.
Yes. Ndio.
So unakuta umejaribu kusimama, lakini kuna vitu unakuta vinakucontrol.
Yes. Ndio. Kweli.
You are under certain power that is controlling your life.
Yes.
It is controlling your minds.
Ndio. Yes.
It is controlling whatever you have. You are under certain power.
Ndio. Yes.
Nayo nguvu ina giza yake.
Kweli.
Praise be to Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana Biblia imesema apandacho mtu atavuna.
Yes. Ndio. Ndio.
So ukiangalia kwenu, hata yule anaenda kanisa ni kama mtu anacheza, hayuko serious.
Yes. Ndio. Kweli. Ndio.
Akifuatanisha miezi miwili kutoka hapo ni hivyo.
Yes. Kweli.
Mavuno ile ilipandwa inamwambia no.
Ndio.
Na wewe ambaye sasa unategemewa huyo kwa hiyo familia, wewe mwenyewe ni vuguvugu.
Yes. Uh-huh.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akasema Ibilisi, kitabu cha Yohana, ni mwizi, alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Kitu ya kwanza shetani anajua ukikaa kanisani siri zake zitaisha nguvu, minyororo yake itakatwa.
Yes. Kweli. Ndio.
Glory to God.
Amen.
So ufanya nini ndiye usije ukasababisha ikatike? Anaiba your might.
Ndio.
Akiiba your might, anakutoa kwa kuogopa Mungu.
Yes. Ndio. Kweli.
Then anakuweka roho ingine inaitwa ni roho ngumu.
Ndio.
Praise be to Jesus.
Amina.
Akiweka hiyo roho ngumu unakuwa don't care.
Kweli.
Kama Judas.
Ndio.
Judas wako na nabii wa manabii, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anatabiri anasema nimewachagua wote, lakini mmoja ataniuza, atanisaliti.
Yes. Ndio.
Peter wanatetemeka wasikia hapo hayo maneno.
Yes.
Yohana wanatetemeka, lakini Judas anapiga hesabu, ni nini tunaweza fanya sadaka isiongezeke.
Ndio. Ndio.
Ukiona umeingizwa roho ya don't care,
Yes.
maisha yako yako karibu kufika ukingoni.
Ndio. Kweli.
Na ukiona una roho ya kuogopa na kutetemeka mbele za Mungu, si kuogopa watu, Mungu, maisha yako hapa duniani yatakuwa na usalama mwingi.
Ndio. Yes. Amen.
Maana Biblia inasema kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amina.
Na kuheshimu aliye mtakatifu ni kuishi na kupata usalama duniani.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anatoa ile roho ya kuheshimu na kuogopa Mungu na kutetemeka.
Yes. Ndio.
Na hata neno la Mungu liachiliwe na lihubiriwe la aina gani, au alikugusi.
Ndio. Yes. Kweli.
Wewe ni mhubiria wewe mwenyewe, wewe ni mchungaji wa wewe mwenyewe, wewe ni kondoo, wewe ni mhubiri, wewe ni kila kitu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema kile apandacho ndicho atavuna.
Yes. Ndio. Yes.
So ukiangalia kwa familia yenu kuna spirit fulani imeshika steering
Ndio. Yes. Ndio.
na inawa control kila mtu, lazima aingilie pale.
Yes.
Unaona hii geti yetu japokuwa ni kubwa, lazima yule ameshika hiyo steering a control hiyo gari ndio ingilie kwa hiyo geti.
Ndio. Kweli. Ndio.
Kama ui control unapita.
Yes.
So ukitaka kujua kuna mavuno kwenu ambayo inawasumbua, ni kuangalia familia yote inakuwa chini ya mamlaka fulani na inakontroliwa, Amen.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Unakuta yule mkubwa anakuwa directed mpaka anaingilia kwa ile gate.
Ndio. Yes.
Unakuta wa pili, watatu, wanne, watano, all the members in the family wanaendanisha na staili moja.
Yes. Kweli.
Unaona jeshi hata kama wanafanya hivi, wote wataenda hivyo.
Ndio.
Si watu tunaona wanakwaya wakiimba hapa wanaendanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Satan mamlaka, kuna mamlaka inawa control ya kwaya.
Yes.
Ndio sababu huyu aendi hivi, mwingine akaenda hivi, wakagongana, wanaendanisha.
Ndio.
Ukiona familia yenu watu wanaendanisha, siongelei kupatana katika mawazo, katika kutenda kazi, siongelei hiyo.
Yes. Ndio. Ehe.
Ni ile tabia unakuta yule wa kwanza ile alikuwa naye, wa pili ako naye, wa tatu ako naye, hata watoto wa watoto wao tabia ni ile.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Jamani, kuna ngome imemiliki nyumbani.
Yes. Kweli.
Sasa hayo ndio yanaitwa mavuno.
Ndio.
Ndio Biblia inasema apandacho mtu
Ndicho atavuna.
ndicho atavuna.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na hakuna njia nyingine ya kutolewa kwa hiyo chini.
Ndio.
Na kama kuna power ina control ukoo wenu ama familia yenu, hata watu wawe na elimu gani, huwezi enda beyond power.
Yes. Ndio.
Unajua spiritual elimu si spiritual.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elimu ni mentally.
Kweli.
Kuna tofauti ya mentally na spiritual.
Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na hakuna kingine kiko juu ya spiritual.
Ndio.
Ni kama vile unaona wahubiri wa kiroho.
Yes.
Hakuna mwingine ako juu ya wahubiri wa kiroho. Yule ako juu hapo ni Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na angels.
Yes.
Lakini kati ya wanadamu hakuna mwingine,
Ndio. Kweli. Hallelujah.
kwa sababu mambo yote yanakuwa controlled by spirit.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na hata uelimike kama kwenu kunayo maagano, Unajikuta pamoja na Kiingereza chako, pamoja na diploma zako, pamoja na degree zako, pamoja na masters zako, doctorate zako, professors na doctors, unakuwa under those power.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa ndio uweze kutoka kwa vitu kama hivi, lazima uwe connected spiritually na unyenyekee ili ufundishwe jinsi ya kutoka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati Mungu alitokea Musa, I mean Abraham.
Yes.
Wakati Mungu alitokea Ibrahim, kitabu cha Genesis chapter number 15, wakati wa Ibrahimu alikuwa anahitaji mtoto.
Ndio. Eh. Yes.
Naye Mungu akamwambia, kwa sababu alikuwa anauliza Mungu, ni aje unaniambia umenibariki na ili hali sina hata mtoto?
Ndio. Ndio.
Inaonekana mumiliki wa kwangu na mali ulionipa ni huyu mjakazi, mtoto wa mjakazi.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndipo Mungu akamwambia Ibrahimu, si mtoto wa mjakazi atamiliki, wako mwenyewe ndiye atakuwa mrithi.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Mungu akamwambia, sasa ndio niweze kuweka hiyo ikiwa ahadi ya kudumu, itabidi umwage damu,
Yes. Ndio.
itabidi umwage damu.
Yes.
Nenda uchukue wanyama wa aina hii na hii na hii.
Ndio.
Alitajiwa wanyama sampuli zaidi ya 3, na akaambiwa vile atawatengeneza na vile atawaandaa.
Yes. Ndio. Yes.
Chapter number 15 down there, Biblia inasema ya kuwa na Ibrahimu akawaandaa na akawaweka pamoja kwa njiko.
Uh-huh. Ndio. Yes. Ndio.
Glory to God.
Amen.
Na kisha akawa Ibrahimu mchana wote analindana na tai.
Ndio. Yes. Ndio.
Tai wanakuja kubeba dhabihu yake.
Yes. Ndio.
Tai wanakuja anapiga.
Yes.
Tai wanakuja anafukuza. Let me tell you my brother, my sister, wokovu wako na imani yako usifikiri utapewa na iendelee vile unafikiria.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna tai wanataka wokovu wako, kuna tai wanataka kipawa chako, kuna tai wanataka utumishi wako.
Yes. Ndio. Yes.
Ni wakati wako usimame, uanzie kulinda wokovu wako, uanzie kulinda vipawa vyako.
Ndio. Yes, sir. Yes.
Glory to God.
Amen.
Wa Mungu wetu apokee sifa. Umesikia ujumbe wa Mungu, Baba atafanya kazi na atakusaidia. Nataka sasa nikupeleke kwa ushuhuda, ukabarikiwe na shuhuda hizi, usikie vile Mungu aliahidi watu baraka. Kuna huyu dada anashuhudia jinsi ambavyo Mungu alimwahidi atamuinua, anashuhudia Mungu amembariki mpaka Mungu amembariki na shule, Mungu amemsaidia kununua shule, amepanuka. Yaani Mungu amemuinua shule ambaye iko mpaka darasa la kwanza mpaka darasa la 8, na ni sehemu kubwa sana. Mungu amefanya mambo makubwa, na si haya tu, makubwa yametendeka. Sikia ushuhuda in Jesus name.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Maureen Jerry na ni Maureen aliyebarikiwa. Nimekuja kushuhudia matendo ya Mwenyezi Mungu. Niliweza kumaliza form 4 last year. Hakika wapende, ilikuwa changamoto kubwa. Kila wakati tukifunga shule nilikuwa naitwa na wazazi sababu ya performance. Nikakuja kuingia huduma na idio ushindi. Nilizidi kutegemea Mungu, hakika alinipa ushindi. Nikazidi kuja mahali hapa, akaniambia sitaenda kusomea shule ya parallel. Namshukuru Mungu, ikiwa on Thursday niliweza kuandikiwa barua, nimeitwa Nyeri National Polytechnic. Mungu apokee sifa.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Bwana asifiwe. Naitwa Andrew na nimebarikiwa asubuhi ya leo. Nashukuru Mungu wa JESUS Winner kwa sababu amenitendea makuu, kwa sababu kwa mwili wangu singekaa wiki kama 2-3 nikiwa bado sijameza tembe saa mweba, lakini nashukuru Mungu kwa sababu wa leo nimesundia kama miezi 3 ya sokoro na tumbo vile ilikuwa inanisokora, na nikakumbuka ni unabii wa Mkesa ambao ulisema kwamba watu watapatiwa afya zao. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu pia kwa sababu wiki jana nilienda safari na nikapeleka mzigo mahali wanapeleka, na nirudi nikiwa na furaha, nikiwa nimebarikiwa. Nashukuru Mungu kwa baba wetu. Amen.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Masi Karimi, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Ushuhuda wangu ni wa wiki tulipohubiriwa siku ya Sunday, tuliambiwa mtu mwenye atapokea uponyaji wake atangojea mpaka hiyo Sunday ingine.
Mimi nashukuru Mungu kwa maana hiyo neno liliniingia sana. Baba yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa amekaa hospitali kwa muda, lakini nashukuru Mungu kwa maana on Monday vile daktari mkubwa alienda pale, kitu ya kwanza aliambiwa ni aende nyumbani. Nashukuru Mungu, nasema ni ametenda. Ushuhuda ingine, jana usiku wakati shari ilikuwa inaendelea, kuna kwa mwili wangu mahali nilikuwa nasikia maumivu. Wakati ndadi alikuwa anaomba, alisema mtu kama kuna mtu ako mgonjwa ashikilie mahali anaumia. Mimi niliweka mkono wangu mahali hapo, na immediately tu alipomaliza kuomba nilisikia nimepata uponyaji. Nasema Mungu apokee sifa.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Lydia Moria. Asubuhi ya leo ninasimama hapa kusema hakika Mungu wa Jesus Winner ni Mungu wa amani, ni Mungu mwenye uweza wote. Ninashukuru Jehova Mungu wa Jesus Winner ni kwa maana katika hali ya mapito yote nimeona Mungu akinitegemeza. Nasema sifa na utukufu zimrudie. Pia ninashukuru Reverend kwa maana amekuwa msaada kwangu pamoja na timu yote Maharapa. Ninashukuru ni kwa maana katika hali ya nilipitia mliweza kunishika mkono, hamkujali gharama, sio jaa, sio kila kitu, mlitembea nami mkanipea nguvu na niliona upendo usio wa kawaida. Hakika utumishi huko Maharapa, upendo uliye na mchungaji wa kanisa hili sijawahi shuhudia mahali pengine. Baba apokee sifa na utukufu na azidi kukuinua zaidi Reverend na kanisa lako, wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, hamkuchoka kuja kwa boma yangu, mlikuja mkanitia nguvu. Baba apokee sifa na utukufu na azidi kutenda makuu na kutia kanisa nguvu na kuwa na upendo zaidi jinsi tunafundishwa Maharapa. Asante.
First time tulikuja hapa ilikuwa mkesha. Kuna mambo yalitabiriwa hapa mengi sana na tunashukuru ama nashukuru sana kwa sababu Mungu amekuwa akiwa kwa barabara yangu, ananisaidia kwa mambo mengi, amenionekania, amenishindania, na pia kuna mambo aliahidi hapa na akatenda. Kwanza nitasema kuwa kuna kitu tulikuwa tumeahidiwa hapa. Bwanangu alikuwa ameahidiwa shule. Tunashukuru Jehova Jireh kwa sababu hii term Mungu ametubariki na hiyo shule, na tunashukuru sana mapastors wetu walikuja mahala hapa, mahala pale, na tukapata kibali sana. Ni wiki moja, I think ni kama wiki moja iliyopita tumeanza kuona wanafunzi wakifika mahali pale na wakiwa kwa wingi sana. We give all thanks to God because he has done it for us. Ya pili ni kuwa kuna siku pia mtumishi wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu alinenea kuwa nitapata kibali mahala hapa. Pia akanenea kuwa nitapata promotion ya kazi this year, this month. Nashukuru Jehova kwa sababu sikushughulika na ile, kwa sababu aliniambia kuwa malaika wa Jesus Winner wataenda wanishughulikie kwa ile promotion yangu. Nilipata ile promotion. I give all glory and honor to God. La tatu kuwa kuna baba yangu alikuwa mgonjwa sana na alikuwa anaenda hospitali pale Kerua na kule Nkobo. Alikuwa na shida ya mguu, alikuwa anataka kufanyiwa operation. Alikuwa ameenda kama siku tatu, akienda siku ya kwanza anaambiwa alale, atafanyiwa operation kesho yake. Ilienda hivyo, akaenda mara ya tatu na aka give up, akasema hataenda tena. Lakini nashukuru Mungu vile tulifika hapa, anaendelea kupona. I give all glory and honor to God. Na tena nasema hivi, kuna mimi nilikuwa na shiriki pale, lakini nashukuru Mungu kwa sababu alitupea kibali mahala hapa tulipofika. Bwanangu hakuwa anaenda church, mimi nilikuwa naenda na muacha akiwa amelala. Lakini nashuhudia Mungu kuwa leo ni yeye anatuambia twende kanisani tukaombe, kwa sababu alipofika hapa alipata kuna kitu ambacho Mungu amemtayarishia mahala hapa. Ndio maana napeana sifa na shukurani kwa Mungu. Pia tulikuwa tumeombea transfer for 3 years. Nikafika hapa, kuna siku mtumishi wa Mungu akasema kuwa after 3 years unaenda kupata kuna maji, kuna chemichemi ya maji Mungu Anaenda kutengeneza. I bless the name of the Lord because wakati tulifika hapa ndio siku alipata promotion. After all those 3 years tulikuwa tukiombea hiyo promotion, I mean not promotion but transfer. I give all glory and honor because wakati ambapo alikuwa ame lose hope, alikuwa hakuwa anaona kama hata ataendelea na ile kazi, but nashukuru Mungu kwa sababu wakati alikuja hapa mtumishi wa Mungu alimwambia aache wasiwasi. Hakuwa anamjua, akamwambia Duncan, wacha wasiwasi, Mungu anaenda kukushughulikia. Kweli alipoenda pale Nairobi, Mungu alimshughulikia. Mungu wa Jesus Winner akamtendea, akampea ile transfer, na sio transfer anywhere else, ni Meru, ni muji wa Meru. Kwa hivyo washirika na washiriki walio hapa, tuambie Mungu ni asante kwa sababu mahala hapa Mungu ako hapa na anatufanyia mambo makubwa. Asubuhi ndio nilikuwa najiuliza, wakati nilianzia kufunza na 3500. I was being paid 3500. Lakini leo nikiangalia kuna watu ambao wananigoja niwalipe. Kwa hivyo watu walio hapa, wacha tuambie Mungu aonekane kwa kila jambo, kwa sababu Mungu aliye hapa anatushughulikia kwa kila jambo. Kwa hivyo wacha niseme Mungu atubariki sana, Mungu abariki watumishi wetu, Mungu abariki hata wa pastors, our dad, we love you, we treasure you because umekuwa ukitusaidia, tukiku SMS unatusaidia, unatuombea na Mungu ameonekana. Otherwise Mungu abariki sana na atutende mema. Mwache.
Makofi kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe?
Kuna mambo inakuja inakaa kama ya kupenti, yani ya kutengeneza tengeneza ili utupe maono yako, utupe direction. Ile direction ilikuwa naye utupe. Sasa sijui nani ataishika, nani ataibeba ile direction ilikuwa naye. Na ndio sababu Mtume Petro ambaye alipatiwa ufunguo wa kanisa alisema, nyinyi ambao mmesimama vizuri mjihadhari sana, kwa sababu yule adui yenu shetani alali, anazunguka zunguka kama simba atafutaye mawindo, akitafuta mmoja wenu avunje. Na njia ya kusimama si kwa miguu vile tumesimama, ni kuwa kini na kuwa makini, kuwa macho kwa kuomba sana, kusoma Biblia. Usikubali ushawishi wowote wa kishetani. Usikubali mafundisho yote ya kishetani. Hata Paulo aliambia Timotheo, usikubali mafundisho ya watu walioacha imani wakapotoka katika tamaa zao mbaya, ukaketi chini na wao ati wanakupa fundisho. Paulo akafundisha kijana wake wa kiroho Timotheo, akamwambia hata usiwasikize. Wewe mtu ana msimamo kamili, unaketi chini na yeye akupatie nini? Wakati utachinjwa ubaki mfupa, ndipo utakuja kugundua kumbe ulikwisha. Mungu aonekane. Baba, kwa jina la Yesu Kristo nashukuru. Ninakuinamia na kusujudu kwa sababu nastahili. Pokea utukufu ukiwa kwenye kiti cha enzi. Asante kwa sababu ya neno. Tumelipokea katika hali ya shukrani. Nakuita Mungu mkombozi.
Yes, Lord.
Baba, ninakuita muweza wa mambo yote.
Ndio Bwana.
Ninafukuza malaika wa hasara.
Yes, yes.
Ninakataa huyo malaika.
Kwa jina la Yesu.
Ninapinga huo mkasa.
Kwa jina la Yesu.
Nimekataa mkasa wa moto.
Kwa jina la Yesu.
Ninakomesha Baba.
Kwa jina la Yesu.
Ninakataa. Nimekataa.
Kwa jina la Yesu.
Natuma malaika apinge ibilisi na siri zake.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, jidhihirishe na uonekane.
Ndio Bwana.
Wewe ni muweza na mtakatifu.
Yes, Lord.
Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Ni kama ibilisi anaumizwa sana na mambo kama hii. Na mkitaka kujua ibilisi wakati anaumizwa huwa anafanya kitu ambacho kitasababisha mtu alalamikie Mungu. Kwa sababu naona mtaa fulani unawaka moto. Lakini Mungu apokee sifa. Malaika ameenda kuzima.
Hallelujah.
Mungu apokee utukufu. Mtazamaji, jiandae, naamini kuna imani imeingia ndani ya moyo wako, na usitupe na usiachilie, na utabarikiwa. Nataka nikuombee wokovu. Kwanza umpokee Yesu, Mungu atakubariki na atakusaidia. Hii siku ya leo, sema: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote na makosa. Nipe wokovu na furaha ya wokovu. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Baba, ni asante kwa sababu ya ujumbe. Neno lako alitoka kinywani mwako lirudi bure, litafanya ishara. Okoa mtu huyu kwa imani. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Mungu akubariki. Umeokoka, nenda kanisani, pale kuna mchungaji atakulisha. Na ukijisi kufika hapa kwetu, karibu, tuko tayari. In Jesus name. Hebu niombe ninapotamatisha kipindi. Baba Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya neno. Sante kwa sababu ya mtazamaji, na muombea aliye mgonjwa ukamponye, aliyefungwa Baba ukamfungue, ishara na miujiza ishuke juu ya maisha yake, aondolewe dhiki, kilio na mateso. Naomba Baba hii ndoa ikarundiane, huyu dada ako mjamzito na mume amemtupa. Baba ninaomba urejesho na msaada wa mbinguni, wachilia baraka kwa watoto wako, walinde na wakoe Baba watu wako, ponye nchi yetu, endelea kuipa usalama na utupe amani mipakani yote, nasi tutazidi kukushukuru. Barikiwa kwa jina la Yesu nimeomba hata na kuamini, amen. Mungu wetu apokee sifa, atakubariki na atakutendea. Uwe na imani, bila mashaka utamuona Mungu. Hapa ni Jesus Winner Ministry Meru. Kipindi ni Ishara za Neno. Tuko hapo juu ya GK Prison. Na jambo lingine, hii nimekuwekea hapa sasa ni Skiza Tune. Utanisikia pale nikibariki moyo wako. Wakati utaweka hii Skiza Tune, wakati mtu anakupigia simu atakuwa anabarikiwa na maneno yale nimenena nikiwa nimepewa na Holy Spirit. Kwa hivyo weka hii namba na utaweza kuwa na hiyo Skiza Tune ya kutoka kwangu mimi mwenyewe na itabariki maisha yako. Ni Skiza Tune ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Pia utatupata kwa YouTube, utaandamana nasi, utaweza kubarikiwa na vipindi vingi zaidi. Tuko kwa YouTube na njia kubwa, tunatazama all over the world. Kwa hivyo na wewe pia utatutazama na Mungu atatubariki. Pia utanipata pale kwa Facebook na mambo mengi mazuri. God bless you. Tuonane Jesus Winner Ministry. Peace be with you. Amen.